Watu wanasema kwamba baadhi ya wadada kutoka Tanzania ambao mko Omani, mara nyingi mnaingia kwenye ukorofi na wanawake wa Kioman, kwa maana wanapokuwa na waume zao nyinyi mnajifanya mpo juu sana kuliko wao. Ukweli ukoje?
Ukweli wanawake wote wanaotembea na mabosi zao, mamadamu wao wamewakabidhi. Ushanifahamu? Unawakabidhi vipi? Kazi zote unafanya wewe, unamshughulikia mume, yani kuanzia nguo, nini, chakula, kila kitu. Lakini sawa, ndio kazi iliyokupeleka uchagui, na bado madamu anakuletea mdomo. Unafikia hatua mpaka unajiuliza, mimi ni mfanya kazi au mke mwenza? Sasa kuna mwingine ana imani yake ya dini na anajua kilichompeleka, lakini kuna mwingine ana ushindani, ndio anavyopita naye.
Ishawahi kutokea upande wako ukapita na bosi wako?
Sikuwahi, mimi haikutokea hiyo, sikuwahi kupita naye kwa sababu kwanza kabisa nilikuwa tangu natoka huku nilikuwa naomba kabisa Mwenyezi Mungu ninusuru na zinaa, na ndio maana sikuwahi kupita na bosi wangu hata mmoja. Lakini kuna nyumba moja hiyo ilibaki kidogo, maana nilisema wewe mume umenikabidhi na nitapita naye. Lakini bahati nzuri nilikaa katika nyumba siku 19 tu, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni anakuchokoza kwa kila hali, mpaka unajiuliza hivi mimi ni mfanyakazi au ni mke mwenza?
Uliwezaje kuepuka mtego huu wa kupita na mume wa mtu?
Kuna siku yeye yule madam, kwa ufupi ile nyumba niliiacha siku 19 tu, nikagoma kazi siku 19. Yani kwa Omani trip nilokwenda ndio hiyo bosi wa kwanza kabisa ndio nilikaa siku 19 nyumba ya kwanza. Yani baada ya pale matatizo kuzidi, kipindi hiko nishakula kiapo, huyu kwa vile anataka kushindana tutashindana.
Kwa maana ya kumchukulia mume wake.
Nitapita na mumewe kwa sababu kanikabidhi.
120 pia.
Lakini bahati nzuri sikupita naye kabisa. Nimekaa siku zangu 19 tu katika ile nyumba, matatizo yalivyozidi nikagoma kazi, ikapelekea nikaondoka.
Umesema ungepita na mumewe, kwa maana ulikuwa ukimtega mumewe au mumewe alikuwa akutongoza wewe?
Watu wategi kawaida, lakini na wao ni binadamu, ni wanaume kama wanaume wengine. Ushanifahamu?
Ukisema hivyo una maana gani?
Ehe, wanatamu, wana matamanio. Wana matamanio na kitu kingine ndo kama hivyo wake zao wanawatuma watamani. Fikiria unamwandaa mume kila kitu. Yaani ujue wewe ndo unapika, atajua chakula chako kizuri kiasi gani, utamfulia, ndo kazi zilizotupeleka, utazipiga pasi nguo, kila kitu utahudumia wewe, nyumba, kila kitu. Ushaona? Kwa hiyo na ule mwanamume anakuwa kama unasafisha mpaka chumba cha madamu, unatandika, nakuja nakuta kitanda kimetandikwa vizuri. Sasa binadamu kama binadamu anaweza akajipeleka mawazo yake kaenda vingine. Ndio vile.
Na wewe ndio ukataka kutumia hiyo nafasi kwa sababu ya mdomo wa mwanamke mwenzio, kwa maana ya bosi wako.
Lakini Mungu alinusuru kwa sababu nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu ninusuru na zinaa. Lakini kama ningekosa kumuomba Mwenyezi Mungu, ningepita naye kwa kushindana naye. Na ndio maana nasema msichana yeyote anaopita na bosi wake, basi yule madamu ndio kamkabidhi. Lakini kama utaishi na msichana kwa vizuri kama ndugu yako, hawezi kutembea naye, hawezi kuchukua mume.
Ni kitu gani kizuri ambacho nakikumbuka kwa mabosi zako? Kwa sababu haiwezekani akawa anafanya mambo yote akawa mabaya. Kama kuna maua yao, hebu wape Waomani.
Kwa kweli mimi kizuri pale ni kwa sababu kufanya kazi, yani kama wewe unavyoona unafanya kazi unalipwa, ndio hivyo. Yani wao kusema kweli, akikulipa mshahara anaona kama kakusaidia. Mimi kwangu sioni kama kanisaidia, kwa sababu kama kumsaidia labda angemsaidia baba yangu ndio ningejua amenisaidia. Lakini mimi kama nafanya kazi ananilipa kwa wakati, ni wajibu wake. Akininunulia nguo ni wajibu wake, na asiponinunulia simlazimishi mtu anitendee wema. Na lakini kusema kuna kitu kizuri labda mpaka niweke kumbukumbu, sikikumbuki katika nyumba zote nilizowahi kufanya kazi.
Watu wengi wakiwa nje ya nchi, mara nyingi tunasikia malalamiko. Utakuta mtu yupo kule anaweza kuuliza, huyu ameenda Omani, Bongo hana hata nyumba. Unatamani kuambia nini?
Wao sawa, mtu ameenda Omani, Bongo hana hata nyumba. Yeye alobaki hapa anacho hata hicho kiwanja? Swali linakuja hilo. Kwa hiyo vile vile mwingine anatoka Omani, anatoka Tanzania anaenda Omani. Huku Tanzania alikotoka kwanza kaacha madeni. Mpaka alipe madeni amalize, huu muda umgoje yeye. Ana watoto anasomesha. Kwa hiyo hawezi yeye kaenda kwa maslahi yake, sio kwa maslahi yao. Kwa hiyo anaongea, waache aongee, lakini haiwezi kumbadilisha mtu na hawezi kufanya mtu kitu. Yani wote kwa ufupi walokwenda Omani wanatamani kuwa kama wafanye kama wanavyotaka watu, lakini sio rahisi kama wao wanavyofikiria.
Kama hivi umerudi sasa, na wewe ulikuwa na marafiki na wanafahamu ulikuwa nje ya nchi, wanajua kabisa mtu akitoka nje ya nchi bana Lazima atakuwa kafanikiwa. Kwa upande wako inakusumbua kiasi gani?
Mimi kwa sasa hivi hakuna kitu chochote kinanisumbua kweli. Yaani hakuna kitu chochote kinanisumbua. Kwa mapito nilopitia kule, hakuna kitu hata kimoja kinachonisumbua. Na hata mtu kwa kunambia mara nyingi sana wananijua, mtu ananiogopa ataniteta. Sasa mimi siku zote mtu kama ananiteta ananishuku. Na vile nilivyotoka huku kwenda kule na hivi nilivyorudi na utofauti sio pale kama mwanzo.
Utofauti ni nini?
Mimi wakati nenda Omani sijawahi kumiliki kiwanja hata kimoja, sijawahi kumiliki kitu chochote, lakini sasa hivi nina kiwanja sio kimoja. Nina mtaji, siwezi kutaja, majini yatazidi. Kwa kuna vitu vingine vinakuwa vinafanywa kwa siri.
Chezea majini wewe. Tatupiwa jini, jini zongo hilo.
Unatupiwa majini ya kila rangi.
Unajua unapokuwa umetoka nje ya nchi na ukaenda nchi nyingine alafu ukawa umerudi, tunafahamu kwamba wewe ni mwanamke, damu inachemka. Ulivyotoka Dar es Salaam, labda ulikuwa na mtu wako ambaye ndio ilikuwa faraja yako. Vipi aliposikia umerudi na Oman umefunga ndoa?
Kwanza sijawasiliana naye kabisa kwa sababu mimi wakati natoka huku tayari nilikuwa nishatoka katika ndoa, alafu ndoa ambayo ilinipitisha katika mambo mengi. Kwa hiyo kwanza kabisa nilikuwa mimi siwapendi wanaume kutoka moyoni. Siwapendi, yani mimi mtu nikimwambia nampenda anajua kabisa kama mimi nazingua. Yaani mimi wananijua mpaka ndugu zangu, mpaka sehemu nilizokuwa nafanyia kazi, mpaka anajulikana kabisa, anaitwa kabisa huyu mlokole katika nani? Katika mageto tunokaa.
Walikufanya nini wanaume? Na huyu mwanaume ambaye ulikuwa naye Dar es Salaam alikufanya nini?
Yaani mume wa ndoa ndo huyo, usaliti tu. Mimi nachukia watu wasaliti afu wanafiki wanafiki. Ndio lisababisha nikachukia wanaume wote.
Ilikuwaje? Tupitishe kidogo, nusu tu. Udugu ninao na natamba nao na kwenda kuisikia story ya yeye kuachana na bwana wake au mume wake aliyezaa naye hapa Tanzania na kuenda zake Oman. Sikia hii.
Mume alikuwa Mzanzibari, niliolewa Zanzibar kijijini, kuna sehemu anaita Makunduchi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikaa Zanzibar miaka 4, maisha ya kule yalinishinda kwa sababu sikupokelewa kule, hawakunitaka. Kawaida mara nyingi yani Mzanzibari akiwa huku inaonekana yani kama ilikuwaje, yani mpaka mtu utoke kule ukole huku, ukawe huko, kwani huko hakuna wanawake kote au hivyo naona. Kwa mambo yalikuwa mengi, wako kama alinikataa. Kwa hiyo nilipambana kule, nilikaa kama miaka yangu 4 nikashindwa, nikageuka nikarudi Dar. Tukakubaliana kabisa. Tukakubaliana rudi rudi, tuko pamoja pamoja. Wakati nageuka kumbe na mimba ya huyu mtoto wangu mdogo tuseme. Unaona?
Wa kiume.
Wa kiume. Baada ya kufika huku nikakaa, baada ya kujifungua, lakini tulikuwa tuna mawasiliano na mwanamume kama kawaida. Baada ya kujifungua kwanza miezi 7 hajakuja Dar. Nikampeleka mtoto, alafu nilivyorudi kama baada ya wiki 2 naye akaja. Mwanamume alikuwa hana kazi, hana chochote. Da mgeni. Kwa hiyo mimi nilipambana mimi kama mimi, sio kama nilikuwa na kitu. Yaani ndio kazi zenyewe za kuungaunga. Lakini nilipambana mpaka nilifikia hatua nilimsomesha udereva, kwa sababu yeye mwenyewe kule kwao alikuwa dereva, lakini hawezi kufanya kazi huko. Unajua hawezi kuendesha huko. Cha msingi nikampeleka udereva ili mradi tupate kusaidia na maisha. Nilimpambania yani kwa fupi mpaka akasimama. Yani alikuja mtu hana kazi, hana chochote, lakini mpaka ilifikia hatua na uwezo wa kumiliki 300,000 400,000. Hapo tena mimi nikawa ndo mbaya, sijui mapenzi, na mjibu jeuri, namfanyia ukorofi, mwisho wa siku akatoroka, akaondoka kwa mwanamke wake mwingine.
Na mwanamke wake mwingine uligunduaje kama akaondoka kwa mwanamke wake mwingine?
Mwanzo sikugundua, lakini baadaye mimi nilijua kaondoka tu. Lakini baadaye mimi nikaenda Dubai. Baada hiyo, yani baada yule kuondoka, baada ya muda kupita mimi nilidai talaka baada ya kumuona arudi. Mwenyewe alitaka pesa kwanza, pamoja na yale yote ili aniache taka pesa. Nikamwambia mimi sitoi pesa. Kwa hiyo tukavutana vutana mpaka mwisho akaja akaitoa talaka.
Yaani alitaka pesa kivipi?
Alitaka, siku hizi wanaume wamepata mchezo, ukitaka kuacha unatoa pesa ndio akuache, yani unanunua talaka.
Kwa hiyo anataka kukuuzia talaka.
Ehe, na mimi nikamwambia katika maisha yangu siwezi kununua karatasi. Hata
Ikawaje sasa mpaka kuipata karatasi ambayo unataka kuuziwa kwa maana ya talaka na mume wako?
nilimpigia simu mamake mdogo, nikamwambia natoa wiki 2 tu niletee talaka yangu au naenda kumshtaki amenitelekeza na watoto. Kwa hiyo akatoa talaka, akaniletea talaka yangu, maisha mengine yakaendelea, nikaondoka zangu Dubai.
Watoto wa mjini wakwambia talaka nginja nginja.
Nikaondoka zangu Dubai. Baada ya kufika Dubai sasa, wakati naondoka nilimwachia maagizo dada yangu. Nikamwambia kwamba mimi naondoka, nitakuwa natuma pesa, lakini kipindi hiki mkikwama wasiliane na baba yake. Kwa hiyo siku akapigiwa simu baba yake, kupigiwa simu, simu ikapokelewa na mwanamke. Akasema unamtaka mme wangu? Akajibiwa ndio. Akasema kenda msikitini. Akaambia sawa. Alivyorudi yule mume ndo akampigia simu dada yangu. Ushanifahamu? Alivyompigia simu dada yangu akamwambia mke wangu, jua labda ulipiga simu kwa sababu gani au kuna shida gani ya watoto? Yeye alisema tu mke wangu anataka kuongea na wewe. Usha? Kwa hiyo akapewa simu ile, ndo yule mwanamke akamuuliza yule dada yangu, unasemaje? We nani? Yani alimuuliza we nani? Akamwambia kwani mumeo hajakwambia? Akamjibu si hajaniambia, niambie wewe. Akamwambia mimi ni shemeji yake, yani shemeji yake alikuwa dada mdogo wake ndo mimi, yani mkewe mimi dada yake. Unaona?
Aliyekuwa mkewe.
Aliyekuwa mkewe mimi dada yake. Akamuuliza shida yako nini? Akamwambia kuhusu swala la watoto. Akamwambia sitaki kusikia masuala ya watoto. Kusikia sijui kuna watoto sijui nini. Na nilikuwa najua, manake alimuuliza yule dada yangu, kwani hujui kama alikuwa na mke na ana watoto? Akamwambia nilikuwa najua tangu ako kwenye migogoro. Na hata alivyotoka huko kwake basi alifikia kwangu. Yaani yule mwanamke alipiga simu kwa ajili ya kujitambulisha. Kama huyo bwana alivyotoka kwake alikuja kwangu.
Pasito hapo. Huko Dubai maisha yameendelea. Mtoto ushamwacha na ni mdogo. Nini kiliendelea?
Yaliendelea vizuri tu kwa sababu mtoto sikumwacha mdogo sana na niliwacha wawili. Yaani namaanisha niliacha mtoto mmoja wa miaka 4 na mwingine nilimwacha wa miaka 8 ile. Mpisha miaka 4, mmoja miaka 4, mmoja miaka 8. Kwa hiyo mwenyewe nikanajua huduma, natuma huduma za watoto kama kawaida. Za vyakula, mavazi, shule, ndo mpaka hivi.
Sawa. Turudi Oman. Vipi mume? Bado unamtaka?
Mume bado naye, sio kumtaka tupu, bado naye, yani sijaachika, nipo naye. Na nina mawasiliano naye.
Na mnatamba naye? Hebu mpige nisikie.
Nipo naye na ninawasiliana naye.
Mimi natamani upige simu tumsikie mume hata akiongea Kiarabu, na mimi nitapiga Kiarabu hapa. Niko vizuri. Hebu leta simu bwana.
Simu ile mpaka nani haina vocha ya kutosha.
Tujue. Haina vocha ya kutosha.
Haina.
Lakini mume tunaye?
Na tunatamba naye.
Tayari. Una neno gani la kuzungumza kwa mume wako kipenzi kama nakutazama sasa hivi kupitia Global TV?
Yule kwanza hajui Kiswahili.
Hata kuona tu. Anaona mungunya maneno atauliza kwa Kiswahili. Au sio bana, amesemaje hapa? Una jambo gani la kuwaambia watu waliokuwa nadhani kwamba labda ni mashauzi tu, ulikuwa una ndoa, umeachika, ndio maana umerudi Bongo? Unatamani waambie nini?
Mimi ndoa bado naye na sijaachika na sina mtu wa kumfanyia mashauzi. Sina mtu wa kushindana naye. Mimi siko kiivo, yani kiushindani sijui nini. Au wote wanaohisi mashauzi, yani kutokana na udhaifu wao wa roho, ndio maana wanaona mimi nafanyia mashauzi, au wanaona kama mimi nawarusha roho, wanaona kama nawatambia kutokana na udhaifu wao wa roho zao. Lakini mimi mume naye na sijaachika na siachiki. Kawaida yangu mimi siachiki mpaka niache mimi. Mimi huwa naacha, siachwi.
Chezea. Wewe ni kabila gani?
Mzalamo kwa baba na mama.
Mtoto wa Kizalamu hao. Sababu bana una mambo yao. Au uso bana waking'ang'aniwa wameng'ang'aniwa, wakiganda wameganda. Sio, mnanielewa? Ndivyo wanavyosema Zanini Kikumbi. Mrembo huyu hapa.
Yani mimi afe nimzike, nife anizike. Nipo naye.
Ndio jambo la heri hilo. Ubani si imeweka?
Na imepita kabisa ndoa.
Neno lako la mwisho kabisa ni lipi?
Neno langu kwa la mwisho kuhusiana na ubalozi. Nawaambia kwamba ubalozi, sisi tunavotoka Tanzania tunakuja Omani, hatwendi kwa ajili ya kushindana na ubalozi wala hatwendi kwa ajili ya kushindana na Waarabu. Kwa hiyo tunapopata matatizo, wakishindwa kutusaidia basi wasitukandamize. Na vile vile kama wao hawawezi kutusaidia, waongee na serikali huku kwamba sisi hatutaki kushughulika na matatizo ya wafanyakazi. Watafutieni watu wa kuwashughulikia. Kwa hiyo sisi tunapopata matatizo, kwa mimi sipo, nishavuka hiyo level, naongelea wenzangu sasa.
Wanapopata matatizo wajue wapi waende, lakini hatujui sababu inayosababisha sisi wasitutake au wao wasiwatake ni kwa sababu zipi. Hawatutaki na hawatushughulikii, na ndio ukifika pale wanakukandamiza. Sasa sisi tunavyoambia, kwa sababu kama ingekuwepo Tanzania kuna kazi, unaona kuna kazi, basi sisi tusingetoka huku tukaacha familia zetu tukaenda Omani kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, tusingefanya hivyo. Lakini maisha ndio yanatusukuma kwenda kule kwa ajili ya kubadilisha hali za nyumbani kwetu na watoto wetu wasiishi maisha tulioishi sisi. Kwa hiyo wakishindwa kutusaidia na wasitukandamize, na pia waongee na serikali kwa sababu wao ni wakubwa, labda wana kazi nyingi, waseme sisi hatuwezi kudili na hao watu, watafutieni watu wa kudili nao.